Jumanne hiyo tukakaa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikaja hapa, tukaja kwenye maombi hapa. Baadaye baba alivyohubiri kwa njia ya redio, mimi yani wakati anahubiri Kwa njia ya redio, mwili wangu sijui nashindwa hata kujieleza ilikuwa kwaje.
Kwa njia ya redio.
Baada ya hapo nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa mbavu hapa kwa ajili ya kichomi. Sasa tulipotoka, mimi nilikuwa mwepesi kupita kiasi. Nilipokuwa naenda nyumbani nilikuwa mwepesi, alafu moyoni moyoni nilikuwa naimba, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna. Mpaka nikafika nyumbani nilikuwa naimba moyoni moyoni. Sasa nilipofika, tulipokuwa baba alipokuwa anaomba kwenye nani, kwenye redio, anasema kuna mtu fulani, kuna kitu fulani imewekwa pale kwenye engo la nyumba.
Haleluya. Ni kweli.
Sasa mimi nilipofika nyumbani, wakati naenda kulala hivi pale kitandani kwa hivi, tukaona vitu kama mawe, sio mawe, tukaanza kushangaa ni nini usiku huo, tukaiangalia na mzee pale pale, tukashindwa kutambua ni nini. Tukaenda kuhifadhi mahali.
Mkahifadhi hicho kitu ambacho kiko hapo kwenye engo kama nilivyokuwa nasema nikiwa redioni.
Karibu na kitanda, tukaihifadhi, tukaiweka mahali. Hata sasa hivi ninayo, nimeleta kama ulivyoagiza jana.
Umesema hicho kitu kiko wapi sasa?
Ninacho.
Hebu kilete hapa. Na haujatambua ni nini mpaka leo.
Sijatambua.
Hebu angalia hivi ni nini. Vimedondoka kutoka juu.
Hatujui iko
Haujui vimetoka juu au chini. Na kwenye haya mazingira hakunaga vitu kama hivi.
Hamna. Mimi kabla ya maombi nilikuwa nimefagia, hamna kitu.
Kabla ya maombi umefagia na hamna kitu. Unaona hivi vitu vya ajabu. Hivi ni nguvu za giza, ni nguvu za giza. Sio mawe, sio kitu gani, ni kitu ambacho kime nani, ni kama ilikuwa imefungiwa mahali alafu imegandana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, wakati nikiwa redioni ninaomba, nikaonyeshwa pale kwenye engo katika nyumba ya mtu fulani. Wakati ninaomba sasa, kumbe huyu mama pamoja na mume wake walipofika pale nyumbani wakaona hivyo vitu vimetoka hapo juu. Ni vitu vya ajabu kwa kweli. Na mimi nikasema kwa ushuhuda viletwe hapa, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Havieleweki ni nini, lakini kwa jina la Yesu Kristo walichokipanga kitokee kwenye familia yako nimekifuta kwa jina la Yesu, na huu uchawi hautakaa ufanye kazi kwa jina la Yesu.